Msanii wa mziki wa Bongo Flava Mbosso Khan anaendelea kushare moment mbalimbali anazozipitia kwa sasa katika kipindi hicho anaumwa. Watu wengi waliendelea kujiuliza ni shabaha gani Diamond Platnumz ayaenda kumsalimia Mbosso nyumbani kwake wakati alitoka hospitalini. Na wengine watu wanaendelea kujiuliza ni lengo gani ambalo lilimtuma Mbosso akuchapisha mapicha wakati Diamond alienda kumsalimia. Kwa sasa nawaletea video ambayo naenda kuwaonyesha Diamond Platnumz na mpendwa wake ama mpenzi wake Zuchu wakienda nyumbani kwa kina Mbosso kumsalimia. Pia na familia ya Diamond Platnumz, Mama Dangote na ndugu zake Diamond Platnumz walikwenda kumtembelea Mbosso pia nyumbani kwake, na wengine wasanii wote mbalimbali waliendelea kumtembelea Mbosso nyumbani kwake wakimjulia hali. Lakini wale wengine ambao unaona ni washujaa wakubwa sana ama wasanii wakubwa wenye wanaheshimika, Mbosso hayawachapisha mtandaoni akionyesha kama walikwenda kumsalimia nyumbani kwake. Na tukiangalia na kwa ingine video hapa, Diamond Platnumz iko anacheza na Mbosso iko anacheza. Ukiangalia vizuri kabisa wanakuwaka wako sawa, hawana tatizo lolote, wanafurahi pamoja, wako sawa na upendo mwingi ndani yao. Hiyo ndo habari ambayo niliweza kupata kwa kushare kwa ajili yenu ya kuonyesha Diamond Platnumz aliweza kumtembelea Mbosso nyumbani kwake, na hawezi hacha kumtembelea Mbosso kwa sababu alisema Mbosso ni ndugu yake ya karibu sana na ni mtoto wake wa pekee ambaye anapenda sana. Yaani ni mtoto ambaye anapenda sana wakina Rayvanny, watoto wake, hata pia na wengine wa Alikiba aliwahi kuishi nao, lakini alisema kwa sababu Mbosso ndio mwenye alikuwa ni mtoto mwenye ustaarabu, yani mtoto mwenye iko na respect, ndio maana anampenda Mbosso sana. Asante, muwe na siku njema.